Na mtazamaji wa Wabobezi TV, uhali gani? Ni matumaini yangu ni mzima kabisa wa afya, na hichi ambacho unakitazama hapa ni kikosi cha timu ya klabu ya soka ya Simba Sports Club wakiwa wanafanya mazoezi. Kama unavyomuona wanafanya mazoezi ya mwisho kwa kuelekea kwenye mchezo mkubwa kabisa wa siku ya kesho ambao utafanyika hapa hapa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa hapa Dar es Salaam, ambapo watakuwa uwanjani wakikipiga dhidi ya timu ya Gor Mahia, timu ya Gor Mahia ya kutokea kule Kenya. Na hapa ni kama ambavyo unatazama ni mazoezi ya viungo kwa ajili ya wachezaji, lakini pia wakijiandaa vyema kabisa kwa ajili ya mchezo wao wa siku ya kesho. Ni siku kubwa ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu na hatimaye siku hiyo ni kesho ambapo itakwenda kufanyika na tamasha kubwa kabisa, tamasha la Simba Day ambalo lilikuwa likisubiriwa kwa hamu na mashabiki pamoja na wadau wengi wa soka ambao walikuwa wakilifuatilia tamasha hilo la Simba Day, ambapo siku ya kesho watakuwa uwanjani dhidi ya timu ya Gor Mahia kwa ajili ya kuweza kukipiga kwa ajili ya kuweza kujiandaa na ligi. Na hao ni baadhi ya wachezaji ambao kama unatazama ni baadhi ya wachezaji ambao wachezaji wa Simba ambao wako wanafanya mazoezi wakijiandaa. Kwanza tuanze na kocha Selman Matola yule pale, lakini pia kuna kocha Fadlu Davids akiwa pamoja na CEO Zubeda wakiwa pia wanazungumza mawili matatu wakiangalia kikosi kwa pamoja namna ambavyo kinaenda kwa kawaida, lakini pia wachezaji wako pale wengi tu, wachezaji wapya, lakini pia yupo Elie Mpanzu huyu hapo unamtazama Elie Mpanzu akiwa anafanya mazoezi. Yes, kama ambavyo nimekuambia kwamba wako wachezaji wengi hapa uwanjani wakijinoa kuelekea katika mchezo wa kesho ambapo watakuwa uwanjani. Yupo hapa unamuona huyo ni Kibu Dennis akiwa pia anafanya mazoezi, yuko hapa Elie Mpanzu, lakini pia wako wachezaji wengi tofauti tofauti hapa Simba katika dimba hili la Benjamin Mkapa wakifanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Lakini pia umemuona hapo ni Ladack Chasambi, last born wa Simba akiwa hapa na yeye pia akijinoa kufanya mazoezi kama ambavyo unatazama wako wachezaji wengi tofauti tofauti, lakini yupo Joshua Budo Mutale kama ambavyo unamuona kule kwa mbali akiwa pia na yeye anajinoa akihakikisha kwamba siku ya kesho anawapa furaha wana Simba, anawapa furaha mashabiki wa Simba kuelekea katika mchezo wa kesho. Wako wachezaji wengi ambao pia walitambulishwa, wako wapya na wao pia wako hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba siku ya kesho wanafanya kile ambacho kimewaleta ama kile ambacho kimewafanya kesho waingie uwanjani. Kama ambavyo unatazama ni wachezaji wengi sana wako hapa uwanjani wakifanya mazoezi. Kocha Fadlu Davids huyu hapo pia naye yuko maeneo haya, naye hakikisha kwamba kikosi kinakuwa sawa bin sawia, kinaendelea vizuri kama ambavyo inatarajiwa, akitazama jinsi ambavyo wachezaji wake wanajinoa kuelekea katika mchezo wa siku ya kesho. Ni mchezo ambao unatazamiwa kwa jicho la tofauti, kwa maana ya kwamba ni mchezo ambao ni unapigwa kati ya Tanzania kwa maana ya Simba Sports Club pamoja na timu kutokea nchini Kenya, timu ya Gor Mahia, ambapo kocha wao mapema hii leo katika press akizungumza na waandishi wa habari alisema kwamba wanajiandaa na wamejiandaa vizuri na timu yao ni timu kubwa na iko tayari kwa ajili ya kupambana, lakini pia timu yao wanaiheshimu timu ya Simba kwa sababu ni timu nzuri na inafanya vizuri. Pamoja na yote watahakikisha kwamba siku ya kesho wanapata ushindi. Sasa nikuachie uweze kuangalia kile ambacho kinaendelea hapa kwenye mazoezi, uyafuatilie mazoezi haya kwa ukaribu zaidi hapa kuweza kupata kile ambacho unatarajia kuweza kupata katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Kama ambavyo unatazama ni wachezaji wa Simba wakiwa mazoezini wakifanya mazoezi ya viungo kwa ajili ya siku ya kesho.